Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ujambo wapenzi wa watazamaji wa Star Extension Media Pro, Eveline aliyekechadora. Nipo Tanzania tu Dar es Salaam ambapo nimepanga nitakuja nikuletee mengi zaidi ya ziada. Leo tumekuja kukutana na Banana Zorro hapa ambapo tumekuja kukutana naye. Katu mkawa kula uende kupata vingi kuhusu Banana Zorro, kitu gani atakachokiongelea kuhusu sanaa yake, nini mambo mengine huko na bendi yake, vitu vingi nataka kuviongelea. Basi ambatana na mimi, ila usisahau tu kusubscribe, like na comment kwenye chaneli yetu ya Star Extension Media Pro. Tunaenda kukutana huku na Banana Zorro, basi ungana na mimi pia ili tuulizane naye mawili matatu.
Mambo poa kabisa. Mambo vipi?
Mzima.
Niko vizuri kabisa. Karibu.
Asante. Nafurahi kwanza kukutana na wewe.
Naam, asante. Karibu sana.
Mimi kwanza nitaka kujua Banana Zorro ni mtu gani? Aidha ni kitu gani ambacho watu hawakijui kutoka kwa Banana Zorro?
Mwanamuziki, mwimbaji, yes. Kila mtu anapaswa kujua kitu ambacho anatakiwa kujua kwa sababu tofauti na kuwa mwanamuziki unakuwa na ni binadamu, unaishi maisha, una familia, una watoto na mambo mengine mengi na mengi tunafanya biashara na mambo mengine, lakini mainly ni kwamba mwanamuziki, yes, ndio kitu cha msingi kabisa ambacho unapaswa kufahamu.
Na ni takriban sasa siku nyingi ambazo mimi nilikuona kwenye game na kwa sasa sijui kipi ambacho kinachokufanya unakuwa muda mwingine unakaa kimya sana ukifanya kitu.
Yeah. Alright. Kikubwa cha kwanza ni kuangalia pia game inavyoenda. Unajua hivi vitu havihitaji haraka sana. Ingawa of course mashabiki na ma fans na industry inahitaji vitu update kila muda, lakini kuna muda pia lazima ujifunze kama computer program, kila baada ya muda lazima upgrade na update. Sasa huwezi ku upgrade na ku update ikiwa bado inafanya kazi, lazima kuna muda utulie, uangalie pia upepo unapoenda na vitu kama hivyo. So kwa sababu nilikuwa katika kipindi kikubwa sana cha kubadilisha muziki wangu, kwa maana kutoka kwa katika Bongo Flava recording artist kuwa Bongo Flava recording and performing artist. Kama hivi sasa unaona kuna orchestra yangu hapa nafanya katika mazoezi, tunafanya ma rehearsals, kwa sababu ma idols wangu ambao mimi nawafuatilia kwa karibu ni kama hivyo, wengi katika mabendi, wengine kina Pao, wengine wengi kabisa wanazungumza. Cha kwanza kutoka katika familia ya muziki imekuwa jambo rahisi kwa sababu tunafanya mambo na kwa katika familia kama familia tunaweza kushirikiana vizuri kupitia industry ya muziki, kupitia biashara tunayofanya ya live bands na muziki wa kutumbuiza overall. Mzee mpaka sasa anaandaa bendi yake, so yupo mazoezini na Maunda amepumzika mambo ya recording and all that, analea familia kwanza kwa muda huu.
Na labda kwa sasa wewe ni msanii ambaye mimi nilikujua zamani, yani nilikujua kipindi ambacho mimi nakuwa.
Yeah.
Siwezi nikasema zamani kwa sababu zamani hiyo mimi sikuwepo. Nilikujua kipindi ambacho mimi nakuwa, najua kuwa mimi ni Evelyn natakiwa kufanya nini. Ndio kipindi ambacho mimi nilikujua wewe kama wewe. Na kwa sasa unaona vipi hali ya zamani ya muziki ya Bongo Flava kwa sasa?
Unajua game kama game inaenda kubadilika. Hakuna kipindi chochote in life game iliyokuwa rahisi. Game haijawahi kuwa rahisi kipindi chochote cha maisha. Kwa maana kwamba as long as utaweka nguvu, hata sasa hivi tunatumia nguvu nyingi sana kuweza kusurvive, kuendelea kuwepo tu katika biashara ya muziki. Kwa sababu watu wengi wanafikiri kuwa mwanamuziki ni kutoa nyimbo kila siku, lakini kuwa mwanamuziki maana yake ni kuishi katika muziki. Sisi tunaishi katika muziki every day, unaona kama leo niko mazoezini, jana nilikuwa kazini, yani asubuhi nitakuwa studio, nitakuwa nafanya nini. So tunaishi katika muziki. Kwa hiyo ugumu wa game na tofauti ya game siwezi kuelezea kwa kipindi chochote kwa sababu haijawahi kuwa rahisi kipindi chochote. Yeah.
Na hao wasanii ambao walio kipindi cha sasa wanawashika vipi nyinyi wasanii ambao mliotokea zamani sana, mpo kwenye game mpaka kwa sasa mnaendelea kupambana?
Haihitajiki mtu yote kumshika mtu yote, anataka kila mtu apambane kwa namna yake.
Kuna kitu kama heshima nini, unaona wengine wana
Heshima, respect. Respect ipo, of course, respect ipo. Unajua mtu kumheshimu mtu pia ni malezi alokulia. Huwezi kumlazimisha mtu kumheshimu mcheza mpira, amheshimu mcheza mpira legend sijui Pele kwa sababu wote wanacheza mpira. Kama hajalelewa kumheshimu hata kaka yake nyumbani hawezi kumheshimu mtu yoyote. Kwa hiyo hiyo ni malezi, lakini so far so good, tunashukuru Mungu kwa maana kwamba watu wengi umheshimu mtu mwenye kitu. Umenisoma bana. Kwa akikuona bado upo katika muziki unafanya mashow makubwa, of course mkikutana mtu atakwambia anakuheshimu kaka, nakupenda, ingawa moyoni mwake sio kweli. Umeelewa? Lakini tunachoshukuru Mungu kwamba maisha yanaenda na tuna amani katika industry. Kwa maana kwamba kutoka artist na artist tunakutana, tunazungumza, ukimpigia mtu simu aje studio afanye kitu, akikuita unaenda unafanya, that's more than enough. Umeelewa hiyo? Kwa sababu hiyo ni support kubwa zaidi. Una event yangu nakuita, na una event yako unanialika na kuja. Yeah, that's very good.
Unafikiria vipi kufanya shughuli yoyote ambayo itakuwepo Kigoma? Kwa sababu mimi nilipoposti kwenye status yangu nikasema kuwa leo nitakuwa na Banana Zorro. Watu wa Kigoma wengi bado waliniambia tunamtaka bado aje Kigoma afanye kitu, tunamkumbuka nini.
Yeah, tuna plans za kufanya kwa sababu kama sasa hivi tuko katika recordings za maandalizi ya albamu yetu mpya. Umenisoma albamu yangu mpya na albamu ya band mpya. Kwa hiyo sasa hivi tumepunguza kusafiri kwenye kufanya matamasha yetu binafsi kwa sababu tunahitaji kwenda kuintroduce music yetu kwa audience mpya sasa hivi. Kwa hiyo na hicho ndio tunachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo tunataka kuintroduce game katika new generation. Yeah. Kwa as soon as ngoma zikiwa ziko tayari, we'll be there.
Na utofauti ambao upo kwa kuimba peke yako, kwa nini kwa sasa ujifocus sana kuimba peke yako kuliko kuimba na bendi?
Nafanya band sana, lakini tunafanya vote kwa pamoja kwa sababu vitu vyote vinategemeana. Havisubiriani.
Ya, na labda kwa sababu nakuwa mtu anaweza akasema kwa sasa mimi nafanya, yani nafanya kitu mimi kama mimi kwanza peke yangu, kama nilivyokujua mimi Banana Zorro kwenye bendi, yani ni kama nilivyokujua. Tunaona kwa sasa una focus sana kuhusu bendi.
Kwa sababu gani? Kwanza bendi ni biashara moja kwa moja, na bendi kama bendi ni kitu ambacho tuna deal na wateja wetu, tunakutana nao moja kwa moja. Kwa hiyo tuna deal nayo hivyo, kwa maana kwamba ni biashara ya moja kwa moja, alafu watu wanahitaji muziki live. Kwa sababu hata ukisafiri, usiwezi nikasafiri nikaenda kama Mwanza, Kigoma, mtu akategemea kuniona nikapiga show ya dakika 15. Lazima tufanye show ya at least 2 hours kuendelea huko mbele. Sasa huwezi kufanya kwa CD kwa perform playback 2 hours, utakuwa kweli haishiki. Lakini tukienda na live tunaweza kufanya show kama saa 4 5. Kwa mtu hata akilipa 50,000 kiingilio ana kweli hela nilipa, lakini I had a great time.
Ile wimbo, kuna wimbo mmoja hivi ambao mimi naukumbuka ambao unaimba mpenzi wangu kweli mimi nakupenda kama hivyo.
Yeah, pressure, pressure.
Pressure. Ni muziki tukiangalia mpaka leo ina miaka 13.
Yeah.
Ina miaka 13 kama nitakuwa sisahau.
Yeah, sawa, uko sawa.
Itakuwa ni siku gani tena ambayo utakuja ufanye kitu kizuri ambacho kitakubalika pia na watu tena zaidi kama hivi?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nyimbo tunatunga kila siku. Hata ile wakati tunatunga hatujui kama ingekubalika. Tunatunga kila siku. Ni kama vile unazaa mtoto. Unatamani awe rais, unatamani awe mfalme, unatamani awe king of pop, unatamani vile vitu vingi, lakini kila mtu ana ukuaji wake. So tunaendelea kumuomba Mungu atusaidie kuwa na utunzi sahihi zaidi. Lakini haina maana kwamba eti kesho kutwa nitatunga nyimbo kama ile, the liar. So kuna nyingine nimetunga labda kali zaidi ya hizo, lakini hazijapata nafasi kutokana na sababu mbalimbali, labda sija release, so on and so on. So tunamuomba Mungu atujalie kwamba tuwe na utunzi sahihi.
Banana Zorro, hata mimi nishukuru. Labda kuna kitu kingine ambacho unaweza ukatuambia, unaweza kuambia watu wa Kongo, kwa sababu TV sana inaangalia Kongo, Tanzania, Norway pia wanaangalia sana TV.
Yeah.
Sijui unaweza kuambia nini, kitu ambacho unaweza kupenda kuambia.
Nawapenda sana na asanteni sana mafans wote kwa kuwa na subra katika industry. Vitu vikali vizuri vinakuja vingi sana. Kwa hiyo asanteni, merci. Asanteni sana, attention, yani new production. Fire.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.